Habari gani mtu wangu wa Rising News, kama kawaida usisahau kusubscribe katika alama nyekundu hapo chini. Leo tutakuwa tukimzungumzia kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo hapa nchini, ZittoKabwe. ZittoKabwe amejaribu kutoa maoni yake kuhusiana na swala la uchumi hapa nchini, ikiwa ni kama kuitaarifu serikali kwamba inatakiwa itilie mkazo katika sehemu gani ya maendeleo ya Tanzania ili uchumi uweze kukua. Amesema yafuatayo: siku ambayo Tanzania itafikia 8% mpaka 10% ya ukuaji wa sekta ya kilimo, ndipo mtaani watu watakuwa na hela mfukoni. Akasema pia sekta zinazokuwa kwa kasi sana nchini ni sekta ya mawasiliano na ujenzi, wakati sekta ya kilimo na mifugo inayogusa wananchi wengi ukuaji wake ni wa chini kama 4% tu. Na hali hii wanaweza kuona ukuaji wa uchumi ni watu walio katika sekta hizo tu ambao ni wachache sana, lakini asilimia kubwa ya watu ambao wanabeba nchi ni wanaofanya kilimo, ambao ndio sekta yao inakuwa iko chini sana kiuchumi. Kwa hiyo tunapojaribu kukuza uchumi, alichokuwa anamaanisha ZittoKabwe ni kama inabidi tuwajali sana watu ambao wanafanya kilimo. Tunapojali watu wanaofanya ujenzi na mambo mengine na kama mawasiliano, haitosaidia sababu wao ni wachache. Inabidi tudili na watu wengi ili sekta ya uchumi iweze kukua kwa haraka. Hayo yalikuwa ni maoni ya ZittoKabwe.